PATANISHO. Ningependa kumpigia huyu ndugu na naambiwa kwamba hii ni patanisho ambayo tulianza kupatanisha hapo awali, lakini sijui ni kama hakupatikana ama nini ilitokea, lakini wacha tupige ili tuweze kusikia mambo iko vipi pale na tuone kama
Please enter your complete PIN number.
wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Bwana Fanuel ushike simu yetu ili tusikie mambo yako hapa, kwa sababu kulingana na SMS anasema wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 2 na walipata mtoto mmoja, ila aliaga. Shida ni kwamba alienda matanga kwao na hakurudi, na ilikuwa ni mwezi wa March last year. Hello?
Hello.
Bwana unaitwa nani? Fanuel.
Yes.
Naomba ongee kwa sauti Bwana Fanuel, umetuma patanisho hapa Radio Jambo.
Nimetuma.
Kwa hivyo naomba ongee kwa sauti, tunataka kukupatanisha eh?
Ya.
Unasema mke wako alienda matanga hadi wale hawajarudi
Kutoka mwezi wa 3 tarehe 3 hapo hivyo.
na huko umemkosea.
Hatukuwa tumekosana.
Tuambie ukweli, hakuna vile mke wako anaweza amka tu aende matanga na asirudi. Tuambie ukweli wa mambo, ulimfanyia nini?
Gidi, mimi nilikuwa kazi. Akaniambia nataka kumatage imepatikana saidi za kwao. Saa harakati hapo hivyo nikamwambia, nikamuuliza tu swali rahisi, unaenda lini? Akaniambia naenda on Thursday. Nikamwambia acha nijaribu kutafuta fare nione mahali penye nitapata.
Okay, fupisha hii story kwa sababu hakuna muda wa kueleza kila kitu ndugu yangu. Nini katokea baadaye?
So in short, nimaliza nikapata fare nikampa, ambapo brother yangu ndiye alimpeleka na pikipiki hadi kwao.
Ndugu yangu, hiyo sio in short, wewe unaanza story nyingine tena. Niambie nini ilitokea baadaye.
Yenye ilitokea sasa tuliachana tu eti anaenda. Sasa kufika huko nikampigia simu akaniambia tu amefika. Na nikamwambia saa nyinyi malizeni vizuri.
Okay, kwa hivyo hadi wa sasa hajaweza kurudi eh?
Ya. Mpaka sasa hajaweza kurudi.
Umekuwa ukiongea naye kwa simu?
Niliongea naye mara moja akaniambia ako Kilifi.
Alikwambia ameenda maeneo ya Kilifi.
Ya.
Okay, tangu kuambia ako Kilifi amjaongea tena.
Hatujaongea tena.
Okay, na umeongea na watu wa kwao?
Nilijaribu kuenda huko mimi mwenyewe nikatuma huko mama wangu wawili wote pia wakaenda, lakini hakuna majibu yenye waliniletea nzuri. So sasa nikashindwa what is going on.
Ukashinda nini inaendelea? Na wacha nikuulize, huyu mwanadada vile kwa mnaishi naye pale, ulikuwa mmelipia mahari, ulikuwa mmetembelea kwao na mkasikizana na wazazi, ama ilikuwa ni come we try and see?
Ni ile tu ni kujipanga polepole, nilikuwa najipanga lakini sikuwa nimepeleka huko kitu yoyote.
Okay, huko umepelekako kitu yote, unaona? Nimeanza kujua nini inaendelea hapa. Okay. Kwa hivyo huko umepeleka chochote?
Asijapeleka chochote Gidi.
Okay, lakini pia unasema huko amekosea huyu mwanadada.
Hatukuwa tumekosana.
Okay, na huyu mtoto wenyu aliaga baada ya kugonjeka ama nini ilitokea?
Hakugonjeka muda mrefu. Ile tu kupumua kwake ilikuwa juu, pressure, yani kupanda na pressure ilikuwa juu. Na akatuacha tu hivyo.
Poleni sana. Kwa huenda labda hii pia ilileta shida kwa hii ndoa yenu baada ya mtoto kuaga.
Hiyo nikichunguza vizuri sidhani kama inaweza changia sana, hata kama kuchangia ni kidogo, lakini si sana.
Si sana. Unajua najaribu kuangalia ni kwa nini, kwa sababu unasema huko amemkosea.
Hatukukosana.
Kwa hivyo jambo lingine unasema ni mambo ya inaweza kuwa ni mambo ya mahari, hiyo unasema huko umelipa,
Mambo za mahari hiyo inaweza guzia guzia.
na hii mambo ya mtoto. Kwa hivyo wacha tuangalie, wacha tumpigie tusikie ni kwa nini aliamua kuondoka na ikiwa labda yuko tayari kurudi eh?
Sawa.
Kwa hivyo nikikupatia nafasi, tafadhali usianze story. Wewe omba msamaha na muulize ni kwa nini alienda na ungependa arudi. Sawa?
Sawa.
Ukianza hadithi za ilikuwa ikaenda ikarudi ikaenda tena, utapoteza muda. Kwa hivyo wacha tujaribu kumpiga tusikie wasemaje. Sawa?
Asante.
Haya, shikilia kidogo tu, baada ya dakika 2 tunapigia mke wako. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bi Peris ili tusikie yasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana na bwana Fanuel Makanga. Kwa hivyo bwana B Peris, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo, tunaomba ushike simu yetu ili tuongee. Na hii simu ya Peris inaliaje?
Wale ni kama iko nje ya nchi.
Ilikuwa inalia kama inakatakata. Hello?
Hello.
Hey, Peris, habari gani? Hello, Peris, unanipata? Hello?
Huyo sio yeye.
Huyu ni nani? Naongea na nani? Hello, naongea na nani? Peris.
Hapana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Na huo unasikiza Radio Jambo, eh? Sasa kuna jamaa alikuwa ametutumia SMS hapa akituambia alikuwa amekukosea na anasema anataka kukuomba msamaha.
Huyo sio yeye.
Sio yeye. Okay, Fanuel.
Yes.
Huyu ni Peris ama sio yeye?
Ni yeye.
Okay, muongeleshe basi.
Hello Peris.
Sio Peris.
Peris yako wapi?
Acha nimpelekee simu.
Siuharakishe kiasi.
Kwani Fanuel hujui sauti ya mke wako? Ha?
Wanafanana Gidi, sauti zinafanana.
Ai, sauti haiwezi fanana. Sauti haiwezi fanana.
Hello.
Hello, Peris.
Hello.
Hello Peris, habari gani?
Sasa kwanza. Namba moja macho.
Hello?
Hello?
Peris, habari gani? Unanipata?
Eh?
Unanipata Peris?
Nini hiyo?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa huyu jamaa anaitwa Fanuel anatuambia angependa kukuomba msamaha kwa patanisho.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Fanuel.
Hello Peris. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aya, amekata simu yako bwana Fanuel.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa sikujua nitafanya aje Gidi. Juu nilikuwa nataka nijue the way forward yake ako aje na anafikiria nini.
Hiyo kukatwa simu, hiyo ndio way forward. Hakunanga way forward ingine ndugu yangu. Unataka uambiwe I have left you. Ukiona mwanamke amekukatia simu hivyo, hiyo ndio way forward.
Hapana, ni heri hata niambie tu sikutaki, nikae nikijua. Si ati nikae nimetulia tu nini nini kumbe hata
Kwa zaidi ya mwaka moja bado nangojea uambiwe sikutaki. Mwaka moja. Eh? Hey, ndugu yangu bwana. Wewe unajua hey, hakuna, hey, siku hizi hakuna kuambiwa ndugu yangu bwana. Eh? Hakuna kuachiwa note ati I have left you. Siku hizi ni kuenda na kuenda. Eh? Wewe unangojea atakwambia. Unaona vile amekata simu yetu?
Jaribu tena mara ya mwisho tafadhali.
Hiyo ni kupoteza muda ndugu yangu. Huyu mwanamke amesikia tu sauti yako. Kwanza vile umenyorosha, umenyoosha. Hello. Umeivuta, unajua nilikuwa nakusikia. Huyu mrembo, ndugu yangu huyu mrembo. Anyway, wacha Wacha nifuate masharti yako. Unataka nimpigie tena?
Nataka ujaribu tena kumpigia mara ya mwisho.
Haya, wacha nijaribu mara ya mwisho. Shikilia hapo kidogo tu nijaribu mara ya mwisho, eh? Unajua wanaume saa zingine tutaki kuambiwa ukweli. Kuna vitu zingine you don't guess twice. Eh? Wewe umenyorosha mdomo hello. Alafu unasikia mwanamke anasema na amekata. Yaani hiyo ni ishara kwamba hapa hakuna mambo ingine.
Ati hello.
Acha nijaribu tena kumpigia, lakini sina hopes hapa.
Please enter your complete PIN number.
Sina hopes hapa, sina hopes hata kidogo. But wacha nijaribu
Ai.
tuone kama inawezekana. Mambo yamehusiana na mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana. Kwa hivyo huyu sasa unajua naangalia tu simu yetu. Labda ameiweka tu hapo chini.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press.
Hapa kuna hopes, labda tukubali tu na mambo yaishe. Tuende na mambo mengine. Bwana Fanuel, eh?
Yes.
Mimi siwezi kuficha, na kawaida ukiona mwanamke ana behave hivyo ni ishara kwamba labda tayari ame move on ama labda hataki mambo yako tena. Kwa hivyo the best thing mtu fanya, unamwacha, unajihusisha na mambo yako. Ikiwa ilipangiwa kwamba mtakuwa pamoja, huyu mwanamke ndio siku moja atakupigia tu simu. Utashtukia tu amekupigia simu anakutafuta.
Na sasa kama atanipigia kama nimeoa, sasa mimi itakuwa trick tena.
Akikupigia kama umeoa, shauri yake, wewe utakuwa ume move on. Akitaka kuwa second wife, well and good, wewe utaamua. Hii mambo ilazimishwi ndugu yangu. You do not force these things, my brother. Eh?
Okay.
Kwa hivyo wewe kanyaga kubwa kubwa, kubali. Najua ni ngumu, najua ni ngumu, najua vile unacheka unasema huyu kida najua vile mapenzi kwa roho.
Lakini Ghost amefurahia aje? Ghost naye amefurahia sana.
Ghost unajua kawaida yake yeye hucheka tu. Huwa anachekanga hata kwa matanga. Kwa hivyo wewe wachana naye. Msikize tu. Kwa hivyo mimi nao nakwambia ukweli. Unajua hapa patanisho mimi hutaka kuambia tu mtu ukweli wa mambo. Sitaki ni kudanganya ati oh pole mwanamke kama ameenda ameenda. Lakini akitaka kurudi utashtukia yeye ndiye anakupigia simu anakutafuta.
Okay.
Kwa hivyo wewe kubali yaishe. Kama hukuwa umemkosea endelea na maisha yako. Lakini kama ulikuwa umemkosea unaomba msamaha na unatoa kwa roho yako. Sawa?
Sawa. Alafu ningependa munichezee ngoma ya Chachu yenye naimba nia yetu ilikuwa kuoana, sikujua tutaachana. Hiyo ngoma hiyo.
Ati imeimbwa na nani?
Chachu.
Chachu.
Ya, naimba na nini hivi tutaonana, sikujua tutaachana, nia yetu ilikuwa kuoana. Hiyo hiyo hiyo.
Ati nia yetu ilikuwa ni kuoana, alafu
sikujua tutaachana.
Hautajua mtaachana. Pole sana ndugu yangu. That's the best way to mourn, but thank you. Pole sana, lakini usiwe na wasiwasi. Ikiwa ilikuwa imepangiwa kwamba mtarudiana, mtarudiana. Sawa?
Sawa.
Nashukuru sana. Uwe na siku njema.